Bwana Mtume baada ya kuzaliwa kwake miaka 5 baadaye akazaliwa Sayyiduna Uthman. Kwa hiyo an-nabiyyu yakburuhu bi khamsati au bi khamsi sanawat, Bwana Mtume atakuwa mkubwa kwa Sayyiduna Uthman kwa miaka 5. Baada ya kifo cha Umar, muda wa siku 3 tu watu wakapata khalifa, kwa sababu Umar aliwaeleza watu hawa wa mashero kwamba zisipite siku 3 hamuna kiongozi, imamu wenu atakuwa Suhaibu Rumi. Suhaibu kawa anasalisha yeye kwa muda wa siku 3 mpaka atakapopatikana khalifa. Kwa hiyo Sayyidina Suhaib akawa ni imamu kwa muda ule part time, kawa ni imaman muaqqatan mpaka Waislamu watakapopata khalifa, sababu khalifa ndo anakuwa imamu na khatibu mara nyingi wa Waislamu. Kwa hiyo Sayyiduna Uthman ibn Affan alizaliwa katika Amul Fil baada ya kumalizika miaka 5. Yani Mtume saa sallam ni mkubwa wa Uthman ibn Affan bi 5 sanawat. Alizaliwa pale pale Makka na ni mmoja katika watu 10 waliobashiriwa pepo na Bwana Mtume. Yani wale watu 10 waliokuwa wametajwa kwa jumla, Abu Bakri na Umar na Uthman na Ali na Sa'd ibn Abi Waqqas na Sa'id na Sayyiduna Talha ibn Ubaidillah na Abdurrahman ibn Auf na Sayyiduna Abi Ubaida Amir ibn al-Jarrah na wengineo ambao tumewataja katika ile shura, Zubair ibn al-Awwam. Hao walibashiriwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa ahadu sita alladhina mata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa huwa radhi anhum, yani miongoni mwa wale watu 6 ambao Mtume alikufa akiwa radhi nao, Sayyidina Uthman ibn Affan alizaliwa katika Amul Fil baada ya miaka 5. Tayib, kaifa kana islamuhu, Uislamu wake ulikuwa vipi Uthman ibn Affan? Tulisema katika darsa zetu za Ramadhani kwamba Sayyiduna Uthman ni mmoja katika watu walosilimishwa au walopigwa kampeni ya Islam na Sayyidina Abi Bakr. Sayyidina Abi Bakri alichukua watu 5 baada ya kusilimu kwake yeye, kawapeleka kwa Mtume, fa'alanu islamahum amama an-nabii, wakatangaza Uislamu wao mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Sayyiduna Uthman akawa mmoja kati ya watu 5 au 7 wa mwanzo kabisa kusilimu na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uthman ibn Affan vile vile inakuwa ni mmoja kati ya watu waliopata sifa kuu ulimwenguni, kwamba hakuna katika historia kwamba yupo mtu kaoa mabinti wawili wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa Uthman ibn Affan peke yake. Hawaoni wanachuoni wa history kwamba yudhkaru anna hunaka rajulun tazawaja bibintai nabii illa Uthman, kutoka Adam mpaka Sayyiduna Muhammad, wanasema hawajui kwamba kuna mtu kaoa binti zake wawili wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa Sayyiduna Uthman ibn Affan. Sababu Mtume alikuwa na watoto 7. Alikuwa na Qasim ambaye alikuwa mtoto wa kiume na hakufika miaka 2 alifariki mdogo. Na Mtume mara nyingi alikuwa akiitwa Abul Qasim kwa sababu ya Qasim ibn Muhammad ibn Abdullah. Kisha alimzaa Abdullah ambaye vile vile kamzaa kutoka kwa mkewe Sayyida Khadija. Na Abdullah vile vile hakuwa mkubwa, hakupita zaidi ya miaka 2, vile vile alifariki akiwa mdogo. Kisha alimzaa Sayyiduna Ibrahim ambaye Ibrahim kwa mama yake Sayyida Maria al-Qibtiyya ilikuwa ni zawadi kutoka kwa Muqawqis hakimu Misri. Baada ya Muqawqis kupewa barua na Mtume sallallahu alayhi wasallama akielezewa Uislamu, radda ila nabii raddan jamila, alirejesha majibu mazuri kwa Bwana Mtume. Miongoni mwa majibu hayo akampelekea na Mtume zawadi. Zawadi ilikuwa ni ibara ya asalun abyad, asali nyeupe, wa naqatun yarkabuha an-nabiyyu, na ngamia iwe transport kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Wa tabibun yualiju sihhatahu, na daktari wa kumtibu bwana mtume akipata maradhi. Wa sayyida ukhtaha Sirin, na pamoja na Sayyida Maria na dada yake Sirin. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akazipokea zawadi zote isipokuwa daktari akamrudisha. Akamchukua Maria al-Qibtiyya famalakaha biaqdi al-yamin, akamchukua Sayyida Sirin akampa Hassan ibn Thabit vile vile katika milki al-yamin. Akachukua na asalun abyad lianna al-asala fihi shifaa'un linnas, akamchukua na kipando kile. Waradda tabib, lakini daktari akamrejesha akamwambia, rudi kwa Muqawqis, mwambie bwana wako nahnu qaumun la naakulu hatta idha juna wa idha akalna la nashba, sisi ni watu ambao hatuli mpaka tuwe na njaa, na tukila hatuli sana mpaka tukashindwa kunyanyuka katika sehemu ya chakula. Kwa hiyo tunakula kwa kadri ya haja, lianna almaidata baitu da, kwa sababu tumbo hii digestion ndo nyumba ya ugonjwa. Idha intadhamat almaidatu intadhama aljismu kulluhu, kama maida itakuwa katika nidham, basi mwili mzima unakuwa katika nidham. Wa idha fasadat almaidatu fasada aljismu kulluhu, na kama maida itakuwa mbaya, basi mwili mzima nao unakuwa mbaya, kwa sababu ya ile maida, tumbo linalosaga chakula. Kwa hiyo rudi, sisi tunakula kwa kiasi, kwa sababu hasba ibn Adam luqaimatin yuqimna sulbahu, matonge ambayo yatamsimamisha awe ni mtu mwenye kupata nguvu kidogo. Fa in kana la mahala fa thuluthun li ta'ami wa thuluthun li sharabi wa thuluthun li nafasi. Hivi ndivyo anavyokula Muislamu. Kwa hiyo Sayyida Maria al-Qibtiyya akamzalia bwana Mtume Ibrahim alladhi mata saghira, na ambaye Ibrahim mwenyewe pia alikufa akiwa mdogo. Kwa hiyo bwana Mtume akawa hana mtoto wa kiume ambaye alipita akawa na umri kidogo ulovuta vuta. Kamzaa Sayyida Zainab ambaye ni kubra banati Nabii sallallahu alayhi wasallam. Yeye ndo alikuwa mkubwa kwa binti zake bwana Mtume. Na Sayyida Zainaba aliolewa na bwana mmoja anaitwa Abu al-As, ambaye huyu bwana baada ya muda alifarikishwa kwa sababu hakuwa ni Muislamu. Baada ya Uislamu Mtume kutangaza, binti yake taban akawa Muislamu, lakini mumewe akawa hayumo katika kundi la Waislamu. Kwa hiyo baada ya muda ikawa hawako pamoja, na baada ya muda yule bwana akasilimu, bwana Mtume akamrejeshea mkewe Sayyida Zainab binti Muhammad ibn Abdullah. Na Mtume na binti yake wa pili anaitwa Sayyida Ruqayya ambaye anamfuata Sayyida Zainab. Ruqayya aliolewa na bwana mmoja anaitwa Utba ibn Abi Lahab, ambaye ya Abi Lahab huyu relationship yake na Mtume ni ya karibu kabisa, moja katika ammi zake. Kwa hiyo Ruqayya binti Muhammad ibn Abdullah tazawajat bi Utba ibn Abi Lahab, hii ni kabla al-Islam. Kwa hiyo mkewe mumewe akawa ni mwana wa Abu Lahab. Na baada ya kutangaza dini tu, Abu Lahab alikuwa mtu wa mwanzo kumpiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndipo iliposhuka sura ikamtaja kwa jina, tabbat yada abi lahab wa tab ma aghna anhu maluhu wama kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalat alhatab fi jidiha hablun min masad. Uadui ukazidi mpaka mke wake Abu Lahab Ummu Jamil ikawa anamtafuta Mtume kwa mawe, anasema mudhammiman asaina wa dinahu qalaina, yuko wapi huyu muovu Muhammad, tumemuasi na dini yake hatuna haja nayo. Akawa anamtafuta kwa mawe, ananitaja mimi kwamba tutaingia motoni na mume wangu. Kwa hiyo Abu Lahab akamwambia mwanawe Utba, waacheni binti zake Muhammad warudi kwao. Kwa hiyo Ruqayya akaachika kwa sababu ya da'wa ya Sayyiduna Rasulillah. Na Sayyida Ummu Kulsum alikuwa ni mdogo wa Sayyida Ruqayya, na yeye alikuwa ameolewa na bwana mmoja anaitwa Utaiba ibn Abi Lahab, ndugu wa Utba. Kwa hiyo hawa ndugu walikuwa wameoa ndugu, yani binti za mtume wawili wameolewa na vijana wawili wa Abi Lahab. Kwa hiyo baada ya kwamba Qur'ani imemtaja kwa ubaya Abu Lahab, ambayo si ubaya, ni sifa alizokuwa nazo mbaya, Ikabidi atoe amri kwa vijana wake wawaache binti zake Mtume, wakafanya hivyo. Kwa hiyo baada ya Sayyida Ruqayya yupo Sayyida Fatima Az-Zahra ambaye hiyo ndo mdogo katika binti zake Mtume sallallahu alaihi wasallama, na yeye aliolewa na Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Na Sayyidina Ali akazaa naye Sayyida Fatima alizaa Sayyidina Hussein na Hasan na Zainab na Umm Kulsum. Kwa hiyo hii ni moja katika history ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inakuwa na rabtu kati yake na kizazi chake. Hawa wote historia yake kubwa. Sayyiduna Uthman baada ya Utba kumwacha Ruqayya, Bwana Mtume akamwozesha Sayyiduna Uthman, akamwozesha Sayyida Ruqayya, kumwozesha Sayyiduna Uthman ibn Affan. Hakuzaa naye mtoto lakini, na aliishi naye mpaka katika siku zilipokuwa vinapigwana vita vya Badr, Sayyida Ruqayya aliugua, na ikawa ni moja katika sababu zilizomfanya Sayyiduna Uthman asipatikane katika vita vya Badr. Sayyidina Uthman akuhudhuria katika vita vya Badri li'annahu kana yumarridu Sayyida Ruqayya, kwa sababu alikuwa ni tabib wa kumtibu Sayyida Ruqayya na kumwangalia hali yake kule nyumbani. Kwa akashindwa kuhudhuria katika vita vya Badr. Kwa watu wanatoka katika vita vya Badr wanarudi nyumbani, na Uthmani anapewa habari za nusra iliyopatikana yaum al-Furqan, yaum altaqa al-jam'an, na yeye anampa Bwana Mtume habari ya kifo cha binti yake ambaye ni mke wake Sayyiduna Uthman, Sayyida Ruqayya. Kwa hiyo Sayyida Ruqayya alikufa katika mwaka uliopigwa vita vya Badr. Baada ya kufa kwa Sayyida Ruqayya, Sayyidina Uthman akabakia hana mke ambaye anaweza kuunganisha tena ujamaa kati yake yeye na Bwana Mtume kama ilivyokuwa kwa Ruqayya. Kwa hiyo kilichokuwepo hapa nini? Bwana Mtume akamuozesha Sayyida Umm Kulsum, binti yake wa pili alikuwa chini ya Utaiba ibn Abi Lahab. Kwa hiyo Sayyidina Uthman akaoa wa pili, lakini katika mwaka baadaye, kama sikukosea, mwaka wa 9, Sayyida Umm Kulsum naye akafariki. Kwa hiyo Sayyiduna Uthman binti zake wawili wote wa Mtume aliwaoa yeye na wote walifariki na hakuwahi kuzaa nao. Kwa ajili hiyo akaitwa Uthman Dhunnuraini, Uthman mwenye nuru mbili. Kwa nini ameitwa Dhunnurain? Kwa sababu hakuna alooa binti zake Mtume wawili isipokuwa yeye Uthman ibn Affan. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofariki Sayyida Umm Kulsum akasema, ya Uthman, lau kana hunaka thalitha, kama kungekuwa na binti watatu, la wazawajnakaha, tungekuozesha, lakini hatuna tena, wamekwisha. Ingelikuwa yupo mwingine tungemuozesha. Akaambia Waislamu, zawiju Uthmana, muozesheni Uthman, mpeni mke mwingine Uthman. Fawallahi law kanat indi 40 min albanat la zawajtu Uthman wahida ba'da alwahida, kama ningekuwa na binti 40 ningemwozesha Uthman mmoja baada ya mmoja, lakini ndo hana tena Bwana Mtume. Lakini alisikitika akasema ingekuwa kuna mwingine basi angeozeshwa Uthman. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba mtu anaweza kuwaoa ndugu wawili, lakini sio kwa pamoja. Baada ya kifo cha mwingine labda anaweza kumuoa na mwingine, kwa sababu Qur'ani inasema wa antajma'u baina al-ukhtayn illa ma qad salaf, ni haramu kuwaoa binti wawili kwa pamoja ukawa unawakusanya nyumba moja au kwa wakati mmoja, umemwoa mdogo na mkubwa wakati mmoja, haram illa ma qad salaf, isipokuwa yale yalikuwa yamepita yamepita. Lakini kama itakuwa kama ilivyokuwa kwa Uthman ibn Affan, yani mwingine umemwoa baadaye kafariki ukapata na mwingine. Kwa ajili hiyo Waislam, Uthman ibn Affan aliitwa Dhunnuraini kwa sababu hakuna katika ulimwengu alowahi kuoa binti za mtume wawili ila yeye. Thumma madha, angalia Bwana Mtume anapozungumza habari, utakuta historia tu ukiisoma ya mtume utakuta kwamba bwana huyu Wayakini kabisa alikuwa mtume kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mambo yake yote anayoyazungumza utakuta kwamba ndani yake kuna msaada mkubwa ambao hautoki kwa kiumbe, unatoka kwa Muumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na watu walikuja wakiwa wanamuuliza baadhi ya mambo mbalimbali, na yeye anaonesha kwamba mimi sijui kitu isipokuwa kile anachonijulisha Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo wa'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka adhima. Mwenyezi Mungu akusomesha yale ambayo ulikuwa huyajui wewe. Kwa hiyo wakija wakimuuliza mtume kuhusu habari fulani, mtume anawaeleza, na jambo lile wanajua kwamba mtume ana sifa ya ummiyun la yaqra wala yaktub, mtume hajui kusoma wala kuandika. Sasa haya yote alotusomesha sisi kayachukua wapi? Lazima yawe yanatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana anasema laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatun lisailin, katika kisa cha Yusuf na ndugu zake kuna burhanu na kuna dalili na kuna huja kwa wale wenye kuuliza. Huja zipi? Kwa nini anawapa habari za watu waliopita Muhammad na yeye hakusoma historia? Sasa hizi kazisoma wapi? Hiyo ni ayatun lisailin, lianna Muhammadan lam yadhhab ila madrasa wa lam yajlis amama ustadhin. Habari hizi zote anazipata kutoka wapi? Min qibali alhaq, anazitoa kutoka mbinguni. Kwa hiyo mtume kasema baadhi ya mambo, na tukichunguza katika historia tunayaona yamekuwa, na mambo haya kayasema kabla hayajawa. Kwa hiyo utakuta kwamba ni habari ambazo ni za kufunuliwa. Siku moja ilikuwa katika Jabal Uhud, fahtazza aljabal bihim, jabali likatetemeka, na mtume hakuwa peke yake, alikuwa yeye na Sayyiduna Abu Bakri na Sayyiduna Uthman pamoja na Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, yani mtume na masahaba zake hawa watatu. Jabali likatetemeka likatetemeka, mtume akalikamata akapiga piga juu ya jabali akasema, uthbut ya Uhud fa inna fawqaka nabiyyun was-siddiq wa shahidan. Kanambia jabali, nyamaza, tulia ewe jabali, hakika juu yako yupo mtume. Huoni haya wewe? Mtume yuko juu yako, tena yuko Siddiq, tena wapo mashahidi wawili, yani Sayyiduna Abu Bakr, Sayyidina Uthman, Sayyidina Umar. Uthbut, jabali likanyamaza. Yani yuko juu yako Siddiq, Sayyidina Abu Bakr kiitwa Siddiq, washahidani, na wapo mashahidi ambao watakufa mashahidi wawili. Yani shahid ni mtu anayekufa katika sabilillah, murabitun au mata mazluman. Alikuwa akishiria kwamba Sayyiduna Uthman na Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma, hawa wawili wote sayamutani shahida, shahidan, watakufa mashahidi wawili. Hapa inaonesha wazi bwana mtume anapata habari kutoka mbali. Wa hakadha Umar alikufa akiwa katika mihrab kama tulivyozungumza, shahid. Na Sayyiduna Uthman huko tutakakokwenda kuona utamuona Sayyiduna Uthman vile vile yamutu mazluman wa shahida. Kwa hiyo mambo ya mtume ni miujiza mikubwa. Viumbe vingine vilikuwa vikimsimulia na vikimtolea salamu. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kana fi makkata hajaran yusallimu alayya qabla al-bi'tha, kulikuwa na jiwe katika Makka likimtolea salamu bwana mtume akipita, qabla al-bi'tha, innani a'lamuhu al-an. Mtume anasema jiwe hilo ninalijua liko mahali gani. Yani jiwe linamtolea salamu bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, ni miujiza. Kwa hiyo Sayyiduna Uthman ibn Affan alikuwa ni mmoja katika watu walobashiriwa mambo kabla wenyewe hawajaondoka katika ulimwengu. Kisha miongoni mwa sifa alizozipata, Uislamu wake aliona ndoto. Alikuwa businessman, akitoka Syria akija Maka, akienda zake Yemen. Usiku akaona ndoto, kuna mtu anamnadia na kuwanadia watu wa Maka. Uislamu wa Abu Bakri ilikuwa ndoto vile vile, kaona mwezi umevunjika vipande vipande, kisha umeenea katika majumba ya watu wa Maka. Abu Bakri ndoto yake ilikuwa vile. Kisha vipande vipande vile vyote vikaungana, vilipoungana vikatengeza mwezi mmoja ambao ulikwenda kutulia katika nyumba ya Abu Bakr as-Siddiq. Abu Bakri kuona ndoto hii, alikuwa na rafiki yake, sahibi yake mmoja ni muawilu ru'a, akaenda akamuuliza ndoto hii inamaanisha nini? Akamwambia yub'athu nabiyyun Ataletwa, atatumilizwa mtume, mtume ambaye sayaumu Makkata nuran, Makka hii ataieneza nur katika kila majumba ya Makka, kwa sababu watu wanapomfuata mtume anasema yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, anawatoa kutoka katika kiza anawapeleka katika nur. Kwa hiyo mtume huyu atakuja atawatoa watu katika kiza. Kwa hiyo ule mwezi ulivyouona ni kwamba utaingia katika majumba ya Maka na vitongoji vyake, yani mtume huyo atakuwa na penetrate katika vitongoji vyote vya Maka na majumba yake. Maana ya kutulia mwezi ule katika nyumba yako, ina maana huyu mtu atakuwa sahibi yako mkubwa Abu Bakr. Yani ikawa ni bidayatul hidayah li Sayyidina Abu Bakr. Na Sayyidina Uthman aliona ndoto, lakini ndoto yake ilikuwa nau'un farid. Raa fi almanami anna rajulan yunadi ala an-nas wa yaqul ayuha an-nas laqad aqbala ilaykum Ahmad. Alimwona mtu ananadi, enyi watu, tayari kisha kabidi kisha kuja bwana anaitwa Ahmad. Yani Ahmad ni ismun min asma'i rasul. Kisha kuja bwana huyu Ahmad ambaye ni mtume, fahubu ilaihi, basi nyanyukeni mfuateni Ahmad. Uthman kazindukana katika ndoto yake, akaona hii ndoto lazima itakuwa ina maana makubwa. Limadha? Lianna ar-ru'ya risalatun min Allah. Ndoto mara nyingi inakuwa ni message kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Mtume anasema lam yabqa ba'da an-nubuwati illa al-mubashirat, haikubakia baada ya utume isipokuwa mubashirat, yani zile sehemu ambazo kwamba mtume alikuwa akizipata ni moja katika dalili za utume, zote zimeondoka, yani wahi hauji tena, Jibril hawashukii, isipokuwa zimebakia vitu fulani ambavyo vilikuwepo wakati wa utume haviondoki, nazo ndo hizi mubashirat. Bwana Mtume akaziita ndoto njema. Waislamu wakamuuliza mal mubashiratu ya Rasulullah, akasema ru'ya saliha yaraha ar-rajul au tura lahu, ndoto njema ambayo mtu ataiona au ionekane kwa ajili ya manufaa ya mtu yule. Hii ni salamu na risala. Ndio maana akasema Mtume, mtu akiona ndoto njema aseme alhamdulillah na muombe Mungu ndoto hiyo iwe, na akiona ndoto mbaya aseme a'udhu billah na muombe Mungu ndoto hiyo isiwe. Sasa hii ni bid'un, ilikuwa ni sehemu katika risala na nubuwa alikuwa akiipata bwana Mtume. Yara ru'ya thumma tatahaqqaqu tilka ru'ya, anaiona ndoto la kwa asubuhi, anaiona ndoto ile vile alivyoiona inakuwa kweli kabisa wakati wa mchana. Sayyidina Uthman alipoikuta ndoto hii, akiingia katika sehemu za Makka anampata Abu Bakr as-Siddiq, anamwambia awala adulluka ila khairin ya Uthman, je, sikujulishi kitu bora ewe Uthman, kitu kizuri? Ma huwa, ni kitu gani ewe Abu Bakr? Anasema laqad bu'itha Muhammad ibn Abdullah, tayari kishatumilizwa Muhammad ibn Abdullah. Asri ya Uthman, haraka kabisa upate saadatul abadiya, nenda kaiamini risala ya Muhammad. Uthman hakutaraddad, kachukuliwa na Abu Bakr, fa'alana islamahu, hapo akaanza kuutangaza Uislamu wake. Taban dhaqa ma dhaqa ashabu an-nabiy min at-ta'ab, baada ya Uislamu aliyapata yale walioyapata Waislamu wengine. Tulisoma katika historia ya Umar kwamba Umar ibn al-Khattab alikuwa akiogopewa Maka nzima. Aliposilimu yeye aliokoka na balaa za kupigwa, lakini wengine wote hawakusalimika. Mtu akisilimu kesho anakuja anapigwa mijaledi, anapata shida kubwa. Sasa Umar aliona, mbona wenzangu wanapigwa mimi sipigwi? Nataka kushare na wao. Ikabidi atafute mbinu na yeye apigwe katika dini ili yawapate wenzake, yampate yeye yale ambayo kwamba wenzake yamewapata. Na akataka kuiweka hii kwamba sio siri, kila mmoja ulimwenguni ajue kwamba Omar kesha silimu. Sasa Omar atafanya nini ili apigwe, na atafanya nini ili siri isiwe siri, iwe dhahiri kila kitu? Kwanza katika masala ya kulifanya jambo hili dhahiri, akaenda kwa bwana mmoja anaitwa Jamil. Wanasema wanachuoni wa history, hadha ar-rajul kana la yaktumu sirran, ilikuwa ni mtu ambaye hajui kuweka siri wala kuhifadhi. Omar akaona huyu ndio nitamtumia mimi, akamwandama akamwambia, ya Jamil, Uktumni sirran, ewe Jamil, nimekuja nataka unifichie siri yangu. Umar anamwambia nimekuja nifichie siri yangu. Akamuuliza wama huwa, ni siri gani hiyo? Akamwambia laqad aslamtu wattaba'tu Muhammadan, leo nimesilimu nimemfuata Muhammad, lakini siri hiyo usije ukamwambia mtu. Umar anasema fama raaituhu ba'da dhalik, nilipomwambia kilima kile tu sikumuona tena, aliondoka mbio akasema ya jamaa laqad aslama Umar ibn al-Khattab. Anapita mitaani anawalika watu, jameni, kesha silimu Umar ibn al-Khattab, kisha silimu Umar ibn al-Khattab. Umar yuko nyuma yake, yeye anakimbia anaeleza habari, anasema hili ndilo nilikuwa nikilitaka mimi, ilikuwa sina haja ya siri, nataka iwe dhahiri na namjua huyu hana siri, kwa hiyo atafikisha ujumbe bila ya kutumwa, na akafikisha. Kwa hiyo watu wote wakajua kwamba Umar shasilimu. Sasa nini nitafanya mpaka na mimi nipigwe kama wenzangu? Ikawa anatafuta hasa pale mahala wanapopigwa wenzake, yeye anaingia na pale watu na wao wanapopigwa na yeye anapigwa. Wanakuja ami zake wanamwambia, bwana, sisi nahnu jarun lahu, sisi ni halifu li Umar, msimpigeni. Yeye anawafukuza jamaa zake, anamwambia mimi sikukuiteni, wacheni nipigwe kama wenzangu wanapopigwa. Kwa hiyo Umar na yeye akayakuta yale ambayo kwamba wanayakuta wenzake. Akauliza, nani ambaye kwamba anauchukia Uislamu zaidi kuliko mtu yoyote? Akaambiwa Abu Jahl. Akasema tayib, twendeni kwa Abu Jahl. Wakaenda mpaka kwa Abu Jahl, wakagonga mlango. Abu Jahl akifungua tu anamuona Umar, madha turidu ya ibn al-Khattab? Anamwambia laqad aslamtu wattaba'tu Muhammadan. Kamba thaqilatka ummuk. Abu Jahl anafunga mlango anarudi nyumbani, hana la kumfanya. Kwa Sayyiduna Uthman alikuwa na ammi yake alimfunga kamba na kumuadhib kucha kutwa. Kisha anamwambia ya Uthman, atatruku dina al-abai wal ajdad, unaiacha dini ya mababa na mababu unafuata dini mpya. Wallahi lan atrukak hatta tufariqu dina Muhammad, sikuachi sikuachi mpaka uache dini ya Muhammad. Na Uthman anasema wallahi lan atruka dina Muhammadan abada, wewe ni adhibu utakavyoniadhibu, lakini mimi siachi dini ya Muhammad abada, vyovyote itakavyokuwa adhabu, lakini dini ya Muhammad kuiepuka aslan, usitarajie kama nitaacha dini ya Muhammad. Sayyidina Abdullah ibn Hudhafa alipokuwa mateka katika vita, Waislamu walikuwa pamoja naye katika umateka yale, aliwaokoa yeye kwa msimamo wa kuwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia mfalme wa Kirum anamwambia Abdullah, urid alaika umuran, nakupa mambo uchague, ukichagua nutliqu sarahak, tutakuachia. Tanassar wa u'tika nisfa imperatoriyata rumaniya, ukiacha dini ya Muhammadi ukiingia katika unasara tutakupa nusu ya ufalme wa Kirumi. Abdullah ibn Hudhafa akamwambia, wallahi law a'taitani mulkaka kullah ma ra'aytu lidini Muhammadin badila, na hapa kama utanipa ufalme wako wote sioni badili ya dini ya Muhammad, sio nusu ya ufalme. Usizungumzie kuhusu nusu ya ufalme wako, nipe ufalme wako wote, useme niache dini ya Muhammad. Lan atruka dina Muhammad, siachi abada, siachi dini ya Muhammad. Basi yule mfalme akasema, mwacheni, tutampelekea mwanamke mrembo ambaye atamfitinisha, atamtoa katika hali aliyokuwepo mpaka katika jambo tunalolitaka sisi, kwa sababu almar'atu silahun dhu haddain, mwanamke ni silaha iliyokuwa na makali mawili. In istumila fil halali asaba wa in istumila fil harami kadhalika akala al-akhdara wal yabis. Mwanamke ndo akitumiwa kulia kushoto, akitumiwa katika halali anapata, akitumiwa katika haramu anapata. Kwa hiyo tumpelekee mwanamke ambaye mwanamke mwenyewe ni wa Kirum, na wakati huo anasema ishtuhirat nisa'u rum biljamal, wanawake wa Kirum walijulikana kwa uzuri waliokuwa nao. Kwa hiyo akapelekewa Sayyiduna Abdullah ibn Hudhafa Sahami radhiyallahu anhu, mmoja katika wanawake warembo alikuwa akiimba na kucheza, raqisa, alikuwa disco dancer. Akapelekewa katika rumu yake alikuwa amehifadhiwa.
Akamwambia mwanamke yule kwamba nenda umpe maneno ya ghazal mpaka umtoe katika hali alokuwepo, atanasab. Akikutaka atanasab, kwa sababu anajulikana Sayyiduna Yahya ibn Zakaria aliuawa kwa sababu kichwa chake ndio ilikuwa inatakikana kuwa mahari ya mwanamke kahaba. Kwa hiyo kwa sababu hiyo yule bwana aliposema kwamba mimi nakutaka, yule mwanamke akampa sharti, kama unanitaka mimi basi nina sharti moja. Akamuuliza sharti gani? Akamwambia an taqtula nabiy Allah Zakaria wa ibnahu Yahya. Sharti yangu kama unanitaka mimi, mahari yangu iwe kichwa cha Yahya na baba yake Zakaria. Akasema hicho kitu kidogo tu. Faqama ila Yahya wa qata'a ra'sahu ash-sharif wa qama ila Zakaria fanasharuhu bilminshari nisfain. Kazi ndogo. Na hawa watu wanaofanya maajabu katika ulimwengu, jueni ni kwa sababu ya wanawake. Wanawake ni saniati alajaib, wanafanya maajabu katika ulimwengu. Naam. Sayyiduna Abdullah anashtukizia, anamwona mwanamke kaingia katika jumba lile, amevaa thiyab shafaf raqaq, manake transparent, unaona kila kitu kule. Tena zaidi ya hayo anacheza na kuimba maneno ya kumtia katika hali mbaya. Sayyiduna Abdullah ibn Hudhafa kasimama pale, anasikiliza nyimbo zile zinazoimbwa, anamuona mwanamke yule anavyojivunja vunja kwa kucheza. Baadaye yule mwanamke amechoka, amesimama, akamuuliza, vipi, huna haja na mimi? Akamwambia, akaanza kumtolea dawa, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Akamweleza umuhimu wa mwanamke, akawa atakamatana na dini, kwa sababu wanawake, kuna mshairi mmoja anasema, famattanithu lismi shamsi aibun wa matadhkiru fakhrun lilhilali law kunna an-nisa'u mithla hadhi lafuddilat an-nisa'u 'ala ar-rijali. Anasema aliposoma historia ya Sayyida Maryam, mshairi anasema ingelikuwa wanawake ni kama Sayyida Maryam, basi wanawake wangefanywa bora kuliko wanaume. Kama ingelikuwa wanawake wote ni kama huyu, basi wao wangekuwa bora kuliko wanaume. Limadha? Anasema famataanithu lismi shamsi aibu. Ile taanith kwamba jua shamsun katika lugha ya Kiarabu ni muannath na haina te ya taanith, anasema ile sio aibu. Wama tadhkiru fakhrun lilhilali, na ile hilal kupata fakhri ya kuitwa mudhakkar sio fakhri. Kwa ajili hiyo nasema mwanamke anaweza kuwa bora kuliko mwanamume, mwanamume akawa chini kabisa. Na wengi wanawake wanawapita wanaume katika mambo fulani fulani. Unakuta mwanamke anakuwa active katika mambo yake kuliko mwanamke, kuliko mwanamume. Na wengine wana nguvu, na wengine wana mambo makubwa. Ngine Sayyida Safiya alipokuwa katika vita vya Ahzab, Mtume kawahifadhi watoto wa Kiislamu pamoja na wanawake. Makafiri wa Makka waliokuwa wamekuja, walioshauriana na Mayahudi, wakasema ebu Muhammad kawaficha watoto wadogo kule na wanawake madhaifu. Kwa hiyo baada ya kwamba tumemtia haraj kwa upande huu, tuwapeleke watu katika kevu ili wapate kuwaua Waislamu waliokuwa pale. Na kule kulikuwa na watoto wadogo na wanawake tu wamehifadhiwa wasipate shari. Tena Mtume amewawekea bwana mmoja anaitwa Hassan ibn Thabit radhiyallahu anhu, ilikuwa ni shair wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Hassan ibn Thabit kana la yuhsinu alqital, kupigana hivi ilikuwa sio fani yake. Fani yake ni kuzungumza kwa ulimi. Akitoa shairi lake utafikiria ni mkuki unarushwa, lakini mubaraza la. Sasa Sayyida Safiya yuko pale, kamwambia Hassan ibn Thabit, naona baadhi ya watu wanakuja huku. Myahudi mmoja katoka anakuja, sababu wenzake anamwambia kabla hatujaenda kule kwa pamoja, tumtume mtu mmoja akafanye tajasus, aangalie je, wapo wanaume kule au hawapo. Kama wapo wanaume tujue tutakwenda vipi, kama hawapo wanaume tutakwenda tu moja kwa moja, kwa sababu wanawake ndio madhaifu. Basi yule Myahudi alipofika pale, Sayyida Safiya akamwambia Hassan ibn Thabit, alhiq bihi, muandame mtu huyo, atakapofika hapa ataleta madhara makubwa. Huku hakuna wanaume isipokuwa mmoja tu ambaye ni wewe. Kwa hiyo tokea ili wapate kujua kwamba wanaume wapo. Hassan ibn Thabit akasema la, lastu min ahlihi, mimi siko katika fani hiyo. Sayyidina Hassan akasema mimi sina hayumo katika fani hiyo.
Na kila mmoja anajulikana. Sayyida Safiya akachukua jiti akamsubiri kafiri yule aingie katika cave ile. Alipofika karibu akampiga nalo la kichwa dharba moja tu, kaanguka chini katilan, kakosa uhai pale pale alipokufa. Basi Sayyida Safiya akampa jiti lile Sayyiduna Hassan, akamwambia tayari nimeshamaliza kazi ile, sasa mburure yule mweke mbali kule. Sayyiduna Hassan akasema yule hajafa kwanza, yule hajafa, unapiga hajafa yule. Anasema kisha kufa yule muondoe. Sema hajafa yule bado. Sayyida Safiya akachukua kisu akakikata kichwa cha kafiri yule akakitenganisha na mwili. Nani kati yetu sasa anaweza kuchinja mtu? Lakini katika kitali, katika vita, kakichukua kisu kakitenganisha kichwa na mwili, kisha kakichukua kichwa kile akapanda nacho juu ya jabal, akakirembea katika sehemu ambayo wamesimama makafiri wenzake kule. Anataka kuwapa message kwa kichwa kile, kama mnafikiria huku kuna wanawake peke yao, basi hii ndo kazi wanayoifanya. Basi kikaanguka kichwa mbele yao, akitizama, hakuna wanawake kule, askari wake wakali kuliko wale waliokuwa kule. Kisha kasimama juu ya jabali na upanga, kajifunga kilemba Sayyida Safiya, kaondoa ile mandhari ya ukike ya wanawake, kaonesha kama mtu mwanamume. Kisha anatoa upanga, sema mnaona hiki, mkija huku mtakoma. Hawakwenda tena Mayahudi. Kwa hiyo sio mfikiri kwamba wanawake wote ni madhaifu, na wengine tunashindwa na wanawake, sio katika fani ya ibada tu, katika mambo mengi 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 mengi. Kwa hiyo Sayyidina Abdullah ibn Hudhafa, fitna ya mwanamke akawahi kuiepuka, akampa na darsa na hivi na hivi na hivi. Mwisho mwanamke yule akachoka, akatumia kila mbinu anazozitumia katika kuwahadaa wanawake, lakini pale kagonga mwamba. Akarudi kwa bosi wake akamwambia, ya sayyidi, lastu adri a arsaltani ila hajarin am bashar. Nasema bwana wangu, sijui umenituma kwa jiwe au mtu, maanake lile ni jiwe, halivunjiki kabisa wala halihadaiki, kwa ajili hiyo nimeshindwa. Sasa mfalme wa Kirumi akasema basi mpaka huyu kashindwa, huyu ni kuuawa tu. Wamemchukua wamemwambia sasa uktuluhu, muweni. Sasa alipotajiwa kuuawa Abdullah ibn Hudhafa akatoa machozi, wale wakamwambia innahu baka, huyu keshalia, anaogopa kufa. Basi akamwambia mrudisheni. Kaulizwa, he, atatanasar, utaacha dini ya Muhammad? Akasema la, siachi dini ya Muhammad. Amase limadha bakait, mbona unalia? Akamwambia wallahi lam abki jaz'an anil maut, mimi sikulia kwa sababu eti naogopa kufa. Kuogopa kufa sikulia kwa sababu hiyo. Innama tamannaitu an yakuna fi nafsi mi'atu nafsi, nimetamani kwamba mwili wangu uwe unabeba roho 100. Fataktuluna alwahidata tilwa alukhra, nyinyi mkiniua muue moja mpaka ya 100 ifike, nizidi kupata thawabu nyingi mbele ya Mungu. Sikuwa ninalia kwa sababu eti naogopa kufa, la, nalia roho yangu ni moja, tunahisi kama thawabu zake hazitakuwa nyingi kama nitakavyokuwa na roho 100. Wale wakasema ala, sisi tukimua utapata faida gani? Jitu tunataka kuwa na roho 100 zife zote. Akamwambia basi muacheni. Akaachiliwa huri baada ya kukibusu kichwa cha mfalme yule, akarudi nyumbani na mateka, lakini hakuiacha dini ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasikia wapo watu wameambiwa tutakuozesha mke wa kizungu uache Uislamu, wakartadi. Eti wanataka kuoa mwanamke wa kizungu. Sijui sisi tumekuwa na mila gani hasa. Wakristo wanawavutia katika mambo, wanaona hawa watu wanapenda wanawake, na tukimwambia mtu, maana kwa sababu wengine wanakwenda Ulaya eti baadaye wanaoa wanawake wa kizungu, japo kafiri, japo mushrika, japo mulhida, eti apate sifa. Unapata sifa gani? Wallahi alladhi la ilaha ghairuh, ukisoma historia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, utakapofahamu kuanzia alif mpaka ye, fakhri inapatikana wapi? Sayyida Sahla binti Malhan Amejinusuru akajihifadhi katika heshima ya kumpa mumewe mpaka siku ya kufa mtoto wao. Hakuweza kumwambia mumewe akiogopa kwamba huenda jambo hili likamfanya mume wangu asiweze kuzikabili haki zake nyingine. Akamficha kidogo, baadaye ndo akamwambia ili apate kuburudika mumewe pale nyumbani. Baada ya muda bwana Mtume analetewa habari, mke wangu kafanya hivi kafanya hivi. Mtume asema barakallahu lakuma fi lailatikuma, Mungu awabariki katika usiku wenu ule mlokuwa pamoja na mkeo. Rawi alhadithi anasema kwa baraka ile ya dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ruziqa bi tis'i au ashri aulad, huyu bwana kapewa watoto 10 au 9, watoto ambao wanasema kulluhum hafidhu alquran alkarim, wote walihifadhi Qur'an alkarim. Hii ndio fakhri. Fakhri sio kuoa mwanamke mshirikina wa kizungu. Fakhri ni kukihifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Fakhri ni kujua historia ya Bwana Mtume na Uislamu. Hii ndio fakhri ya Muislamu. Lakini leo watu unaweza mtu anasema mimi nahifadhi sura inaitwa Tahiyatul Mubarakatu Salawatu Tayyibat. Hiyo sio sura katika sura za Qur'an, kwa sababu eti inasomwa tu katika Qur'an. Sisi tuko mbali na Uislamu wetu, na Uislamu uko upande ule na sisi tuko huko. Kwa hiyo maashara almuslimin, Uthman ibn Affan alithubutu katika dini, hakutaka kutoka baada ya kusilimu kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya dhiki kuwa nyingi, akatoa amri akasema, lau dhahabtum ila ardhi habashata, kama mtakwenda katika ardhi ya Habasha, fa inna biha malikun la yuzlamu indahu ahadun, huko Habasha yupo mfalme ambaye hadhulumiwi mtu. Hii inataka kuwafikia ni message kwa wale watu wanaosema wao ni manasara au wao ni Wakristo. Angalia Ukristo ulivyokuwa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama anawatuma Waislamu uende katika ardhi ya watu waliokuwa Wakristo, kwa sababu Najashi alikuwa ni Nasraniyan, alikuwa ni Mnasara. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia Waislamu, nendeni kule, fa inna bihadhihi al-ard malikun la yuzlamu indahu ahad, yupo mfalme ambaye dhulma kule haipo kabisa. Kwa sababu hii ndio mabadi ya dini ya Kiislamu ambayo ndio mila alizozifundisha Sayyiduna al-Masih alayhi salam. Kwa hiyo hao waliokuwa wakimfuata Sayyiduna al-Masih walikuwa pamoja na ndo yale yale mafundisho aliyofundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Waislamu wakajiunga. Miongoni mwa hao watu waliojiunga kwenda zao Habasha alikuwemo Sayyiduna Uthman ibn Affan. Iangalie Ethiopia ilipopata sharaf, ardhu Habashata tasharrafat, ilipata sharaf ardhi ya Ethiopia kwa kukanyagwa na miguu ya masahaba wakubwa. Sayyiduna Uthman ibn Affan ametoka yeye na mkewe Sayyida Ruqayya, wanaelekea sasa katika hijra. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaaga, anasema innahuma awwalu muhajirin ila Allah ba'da nabiyillahi Lut alayhi salam. Hakika Uthman na mkewe Sayyida Ruqayya ni watu wa mwanzo kuhama kwenda kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla baada ya Mtume Lut. Hii sharaf kaipata Sayyidina Uthman. Anawaaga anasema sabahakumullah, sahabakumullah, Mungu atakuwa pamoja nanyi katika mwendo wenu. Kaondoka Uthman ibn Affan na mke wake, kaondoka Abu Hudhaifa na mke wake, kisha wakafuatana Sayyidina Zubair ibn al-Awwam na Abdurrahman ibn Auf, na vile vile kenda baadhi ya sahaba wengine kama Uthman ibn Mad'un, wote wakaondoka, wakafika zaidi ya 80 masahaba wakubwa waliokwenda katika ardhi ya Habasha wakiongozwa na masahaba wakubwa kama Uthman. Kwa hiyo walikaa kule kwa muda, makafiri wakapeleka fitna, fitna ambazo hazikufua dafu, Najashi alizikataa. Sasa wale fitna waliopeleka wakasema hawa Waislamu wanasema maneno mabaya kumuhusu Sayyiduna Isa, wanasema eti kwamba yeye siye Mungu kama mnavyoamini nyinyi, eti wanasema yeye ni mtume tu. Najashi alipoambiwa kwamba hawa wanasema maneno mabaya kumuhusu Isa wakati yeye anadai kwamba yuko katika dini ya Isa, ikabidi Waislamu waitwe. Wakaitwa Waislamu wakakusanyika mbele ya Najashi mfalme wa Habasha, wakaulizwa, Ilikuwaje nyinyi mkatoka katika dini ya hawa mkaingia katika dini mpya? Jaafar Tayyar aka explain, hawa watu bwana ni watu wa dhulma. Sisi tulikuwa tukivunja ujirani, hatuna ukweli, uongo ndo system ya maisha yetu, na dhulma alokuwa na nguvu anamdhulumu mdogo. Lakini baada ya mtume kuja tukayaacha haya yote, tukamfuata Mungu mmoja. Kwa hiyo huyu mtume tuliokuwa naye allamana kathiran, allamana makarim al-akhlaq, allamana silata ar-rahim, allamana an nakhruja min ibadati al-ibadi ila ibadati llahi wahdahu la sharika lah. Katufundisha mengi mtume huyu. Najashi akaomba, mna kitu chochote ambacho mnaweza kunielezea alichokuja nacho mtume wenu? Sayyiduna Jaafar alikuwa amehifadhi Qur'ani, akaisoma suratu Maryam, akaisoma Kaf ha ya Ain Sad, dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria, mpaka akasoma Qur'ani. Najashi akalia, akatoa machozi. Angalia Wakristo wanasikiliza Qur'ani, mshawaona wakilia wakitoa machozi kwa sababu ya maneno ya Qur'anul Karim. Najashi analia, anasema inna hadha al-kalam walladhi jaa bihi Isa la yakhrujani min mishkatin wahida, maneno hayo unayoyasoma wewe kijana na yale aliyokuwa akatufundisha Mtume Isa, yote yanatoka sehemu moja, yote. Hawa ndio wanaitwa ahlul kitabi wa kweli. Ni maneno yote yanatoka sehemu moja, mishkati yake ni moja tu, yote yanatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala kusema la, hawa wanawatuhumu Sayyiduna Isa, wanamtuhumu Isa. Najash pale akakasirika kidogo. Ma taquluna fi Isa, mnazungumza nini kumuhusu Isa? Jaafar akaona niseme nini hapa? Akasema hakuna isipokuwa ukweli aliotufundisha Mtume. Kama atatufukuza atufukuze, lakini sisi tutalisema lile alilokuwa mtume wetu katufundisha. Akasema naqulu fihi ma yaqulu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam innahu kalimatullah, tunakisema ni kile kile ambacho mtume kakisema. Isa ni kalimatullah, neno la Mungu, ni kalimatullah alqaha ila Maryam wa ruhun minhu, ni ruhu kutoka kwake. Hiyo ndo ilivyo kwa Isa ibn Maryam. Najashi alipoambiwa vile akachukua ujukuti akapiga piga, akasema wallahi, haya maneno uliyoyasema kwa Isa ibn Maryam hayakuzidi zaidi ya ukuti huu, yani ni sawa kabisa ulivyozungumza, hakuzidi zaidi ya hapo Sayyiduna Isa. Wale wakatahayari, wakarejeshewa zawadi walizokuwa ni rishwa wanataka kutoa kwa Najashi ili Waislamu wafukuzwe. Waislamu wakasema sisi tutabakia hapa. Akasema idhhabu fa antum shuyumun man sabbakum gharima, man sabbakum gharima, wallahi lan uslimahum ilaykum abada, siwaondoe Waislamu, watabakia hapa mpaka watakapotaka wenyewe kuondoka. Waislamu wakabakia katika ardhi ya Habasha. Kwa hiyo Sayyidina Uthman alikuwa awwalu muhajirin yuhajiru ba'da Sayyidina Lut alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Uthman ibn Affan, ndugu zangu Waislam, historia yake vile vile imejaa mambo makubwa, imejaa futuhat, na miongoni mwa futuhati ambazo yudhkar ni vita vya Qubrus ambavyo Sayyiduna Muawiya alivipigana vita hivi, kwa sababu Muawiya alikuwa anapenda sana, anataka vita vya baharini, sababu vita vya nchi kavu hivi ilikuwa tayari watu wameenea. Omar ameshafungua Furs, kisha na nusu ya Rum, kisha baadaye Rum akaja Abu Bakr akaifungua, Omar akaifungua yote baada ya Abu Bakr ni Siddiq. Rum maana yake kutoka hii Syria na Palestine na Quds, yote ile yote ilikuwa ikiitwa Rum, ambayo kwamba ilikuwa chini ya utawala wa Rum, na huku Fursi ni Baghdad na nchi nyingine za kule Persia. Kwa hiyo Sayyiduna Uthman ibn Affan utawala wake sasa, watu walianza kutaraka kuingia Europe. Akampelekea barua Muawiya kumpelekea Uthman ibn Affan, akamwambia nipe ruksa ya kupigana vita baharini. Omar alikuwa akiletewa barua kama hizi, alikuwa akiuliza kwani bahari watu wanapokuwepo inakuwaje na hivi na hivi? Akiambiwa bahari bwana inatisha. Omar akisema la, mzuieni Muawiya asiende mahali. Kwa hiyo Sayyidina Uthman akampa green light Muawiya, akasema nenda. Likaundwa jeshi, na jeshi hili Waislamu lilikuwa na historia. Bwana Mtume alikuwa akipenda kwenda katika family hii ya huyu mama tuliomtaja kwamba kazaa watoto wote walihifadhi Qur'an, Sayyida Sahla bintu Malhan.
Sasa yupo mwingine dada yake anaitwa Ummu Hiram bintu Malhan. Bwana Mtume alikuwa akipenda family hizi, mpaka kwao alikuwa akienda akipata chakula, mara nyingine akipata usingizi wa kailula. Sasa siku moja Mtume sala salam kalala, akaamka katika usingizi wake huku anacheka. Sayyida Ummu Hiram akamwona Mtume anacheka, akamuuliza, ma yudhikuka ya Rasulullah, ni kitu gani kinachokuchekesha ewe Mtume? Umeamka tu unacheka vipi? Akasema, raaitu nasan min ummati fil jannati kaannahum mulukun ala al-asirra, nimewaona watu katika umma wangu walivyokaa katika vitanda na viti vya fahri, utadhani wafalme. Nimewaona peponi. Mtume anasema ndo nimecheka kwa sababu hiyo. Bwana Mtume sala salam akalala tena. Alipolala tena akaamka anacheka. Sayyida Sahla binti Ummu Hiram akamwona Mtume tena anacheka. Mtume akatoa explanation ile ile, akamwambia nani watu watakaopigana vita katika bahari, ambao vita hivyo itakuwa ni fadhila kubwa ya kuenea Uislamu. Basi pale pale Ummu Hiram akaomba, akamwambia Rasulullah, ud'u Allah an yaj'alani minhum, niombee Mungu anijalie miongoni mwa hao watu watakaokuwa katika vitanda vya fahari na hao watu watakuwa katika jihad, niombee Mungu mimi niwe mmoja kati yao. Bwana Mtume akasema, bal anti minal awwalin, bali wewe utakuwa miongoni mwa wale wa mwanzo mwanzo kabisa katika kundi hilo. Sasa Sayyida Ummu Hiram watu walikuwa wakimuita shahida alhayya. Shahida alikuwa kesha kuwa yuko hai. Mtu ambaye ni shahid atauawa katika vita, lakini ndo hajauawa, yuko hai. Yani haijafika hiyo siku ambayo Mtume alitabiri. Sasa Mtume akamwambia, bal anti minal awwalin, wewe utakuwa miongoni mwa mwanzo mwanzo, watu watapigana vita na utauawa katika vita hivyo, utakufa shahidi. Sasa Sayyida wa Ummu Hiram anaisubiri siku hiyo, masiku yanapita, masiku yanapita. Watu wanamuuliza, vipi Mtume alikwambia kweli wewe au unatudanganya? Sasa Mtume aliniambia, lakini ndo bado wakati haujafika. Zinapita siku, Abu Bakri anakufa, Ummu Hiram bado. Sayyidina Umar, Ummu Hiram hajafika stage aliyoambiwa na Mtume. Sayyidina Umar anakufa, anaingia Uthman ibn Affan. Sasa wakati wa ukhalifa wake Uthman ibn Affan, Muawiya anaomba ile nevi ya Kiislamu iingie katika bahari kwenda kukipigania kilima cha la ilaha illa Allah. Anaselekti wanajeshi wa Kiislamu, miongoni mwa wanajeshi wale watakaopanda katika jahazi ambayo ilikuwa ni Naqilatul Juyush, yumo Sayyiduna Ubada ibn Samit radhiyallahu anhu. Sayyiduna Ubada ibn Samit ndo alikuwa mumewe Sayyida Ummu Hiram bintu Malhan. Kwa hiyo yeye na mumewe wote wakawa pamoja katika vita hivi. Jahazi linakwenda linapigwa na mawimbi ya baharu ile ambayo inafika katika Kubrus. Sayyida Ummu Milhan, Ummu Hiram akaanza kufikiria ile kanda alomweleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaonekana na yeye anacheka akiona yale aliyosema Mtume leo yamekuwa. Kwa sababu maneno yake Mtume hayaanguki. Ndio Mtume anaambiwa wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa. Hii maneno yake Mtume, wahi. Kwa hiyo Sayyida Ummu Hiram yuko katika boti ile, jahazi ile, ilipofika katika kisiwa kinaitwa Cyprus, ambapo kwa sisi katika lugha tunaita Kubrus, pale ndipo ilipokuwa sasa muntaha tahaddi. Watu wameweka nanga, wameshuka jeshi la Muawiya, wameingia katika Kubrus, yuko katika kipando chake kile, na Kubrus ilifunguliwa, hakukuwa na vita hivyo, watu walikubali pale kutoa jizya na hivi na hivi. Basi Sayyida Ummu Hiram yuko katika ngamia wake katika kipando chake kile, kwa bahati akaangushwa na mnyama wake yule, kuangukia jiwe kubwa katika kichwa chake, na pale pale hakuamka tena, akafa shahid katika kisiwa cha Kubrus, na kule kule akazikwa. Kwa hiyo ukitembea Cyprus, nenda ukawaulize wale Kabarisa, waulize yuko wapi Sayyida Sahla, Sayyida Ummu Hiram, watakuonesha kaburi lake la Sayyida Ummu Hiram. Watakwambia huyu ni mmoja katika masahabia wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye kafa na kazikwa hapa. Neno ambalo Mtume kalitumia, bal anti minal awwali, wewe ni miongoni mwa wale wa mwanzo mwanzo. Alikuwa wa mwanzo, mwanamke wa mwanzo kupigana vita vya baharini, mwanamke wa mwanzo kupanda bahari, alikuwa mwanamke wa mwanzo kuzikwa nje ya Jaziratul Arabia, alizikwa Europe.
Ni mwanamke wa mwanzo kuzikwa kule. Kwa hiyo Waislamu, tarikhuna maliun bilmufajaat, historia yetu imejaa surprise, imejaa ajaib, imejaa utamu na uzuri, na tutakuwa nayo historia hii insha Allahu taala mpaka pale atakapokuwa Mwenyezi Mungu ametuafikia kufika. Tunaye pamoja na mishwari yetu bado inaendelea na Sayyiduna Uthman ibn Affan radhiyallahu taala anhu, radiyallahu anil jami' wa radiyallahu an sahabati rasulillah. Allahumma inna nastaghfiruka adyanana wa anfusana wa amwalana wa kulla shay'in a'taytana. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين.